Katika machizi ambao wanafanya komedi alafu ile wanavyozungumza wanazungumza panchi za kwenda na unakopo ni ukweli mtupu. Ni huyu hapa jamaa Leonardo. Leonardo sasa leo ameweza kuzungumzia maisha ya Roman Katoliki, wale vijana wale mabinti ambao kipindi hiko walikuwepo ile sana chachi daily chachi chachi girl chachi boy, leo ndo amewazungumzia hapa, alafu dakika za mwisho wameweza kuescape kanisa, yani ile kanisa wanalifanya kama kituo cha polisi, na kama wakienda basi wanaenda kwa ajili tu ya kwenda kutoa mashtaka au kama wameshtakiwa vile. Hebu msikilize vizuri Leonardo hapa jinsi alivyoweza kutiririka bwana mkubwa. Uhu.
Unakumbuka utotoni ulipokuwa unataka kuwa padri? Eh? Ulishika dini kisawasawa, kila misa unaenda maskini, kila misa unajua jina lake. Kusikia leo ni Dominika ya pili ya mwaka A, safi kabisa. Kanisani unakaa mbele pale kwenye kwaya na daftari lako, kila nyimbo unaijua, uzepaka zepasada, safi kabisa. Sasa hivi umekengeuka. Kijana unakuwaje? Mrudie Mungu. Ulikuwa unamkataa shetani na mambo yake yote, sasa hivi ndio unayafanya. Ulikuwa kijana wa altare na vazi lako refu safi kabisa na chetezo ile kata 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 na kile kengele ngingi. Eh? Ukiona mtu amelala pale mbele afuatilie misa, amelala unampiga na chetezo, mioshi na mkaba, anaamka anafuatilia misa. Wote tunaenda mbinguni. Umekengeuka, mashisha tu sasa hivi. Dini, fanya utubu, tubu, ungama, nenda kanisani kaungame, tumrudie Mungu. Tena kwenye kuungama hapo sasa, kuna watu mnajikosesha, unasema oh, sikumheshimu mama, nilisema uongo na nyingine nimezisahau. Ulizozisahau ndio wewe.
Umemsikia vizuri Leonardo eh? Ehe. Hivyo bwana ndivyo alivyouliza. Wako wapi wale? Wale mamislanti ambao walikuwa wanatumikia pale mbele daily, nguo zao wamepiga pasi. Tulikuwa tuna tumaini kubwa sana na wao, tukisema kuwa hawa ndo anakuja kuwa vijana katika kweli kweli, lakini sasa hivi hatuwaoni. Tukasema kwamba hawa ndo anakuja kuwa mihimili ya kanisa, baadaye ndo anakuja kuwa waka wenyewe, lakini hatuwaoni. Wako wapi wale madada wa usafi pale kanisani pale? Sasa hivi nao pia wamekimbia bwana, wapo zao TikTok huko wakijisnap fresh kabisa, wanajiita watoto 2000, lakini kuhusiana na kanisa hapana, hawalihitaji kabisa, ni kituo cha polisi kwao. Ukiulizia kuhusiana na utoto mtakatifu wanakuambia kwamba wao wamekuwa sasa hivi na hawahitaji kabisa kushiriki mitikasi kama yapo hiyo ya kikanisa kanisa. Kiufupi kwao kanisa limekuwa kama sio kipaumbele vile, imekuwa kama dharura vile. Labda siku ambapo wao watahitaji kuolewa ama kuoa ndo tutawaona tena makanisani. Lakini je, hivi ndivyo inavyotakiwa? Jamani, turudini makanisani. Mimi mwenyewe nakumbuka kwamba nilikuwa mislanti mzuri sana lakini bado sijaliacha kanisa. Nasongesha kama hivi kuwakumbusha vijana wenzangu katika Mpiluka tunda la kanisa yapa hii hivyo yani. Kwa vijana wenzangu, tuendelee kulisimamia kanisa takatifu Katoliki la mitume ili mradi kila kitu kiweze kukaa vizuri. Si unajua hii safari tumeianza wote, wazazi wetu wametulisisha tangia udogoni, basi na sisi tukue nayo ili mradi tuweze kuwalisisha au ambao wanaokuja. Lakini kusema kwamba tunakatia waya hapa sio kweli wazee. Hebu turudini bwana, turudini mtaani, turudini kanisani ili mradi tukafanye mitikasi inayoeleweka. Ama vipi? Ama vipi mazee? Oa dada zangu, kaka zangu, nahisi hapo somo linakuwa limeeleweka, ama sio? Sisi wakina Mislanti, sisi watoto mtakatifu na wale ambao tulikuwa tunaimba imba kwaya za utoto, jamani, turudini kanisani wanangu. Kanisa linatuhitaji kinoma noma, linatuhitaji vile vile. Yes sir, mimi hapa ni Crown. Na hii hapa hii ni TV Mpiluka, tunda la kanisa. Mwanangu sana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini. Utakuwa umetisha kinoma noma. Yarap mamen.